Jalisco New Generation Cartel CJNG ni mojawapo ya magenge ya uhalifu hatari zaidi na yenye nguvu nchini Mexico na duniani. Genge hili linajulikana kwa vitendo vya kikatili, uwezo wake mkubwa wa kufanya biashara za madawa ya kulevya na uenezi wake wa haraka zaidi katika maeneo mbalimbali ya Mexico na duniani kwa ujumla. Genge hili lilianzishwa mnamo mwaka 2009 na Nemesio Oseguera Cervantes maarufu kama El Mencho baada ya kutokea mivutano ndani ya Cartel de Milenio ambalo lilikuwa ni kundi lililokuwa linatengeneza madawa ya kulevya na kutawala biashara hiyo kwa muda mrefu sana. Baada ya kugawanyika kwa kundi hilo, El Mencho akaongoza kundi jipya la Jalisco New Generation Cartel na haraka akajiimarisha kama mmoja wa viongozi wakuu wa magenge ya uhalifu nchini Mexico. Genge hili linajulikana kwa kuwa moja ya magenge makubwa zaidi na madhubuti katika biashara ya madawa ya kulevya duniani. Madawa yanayozalishwa na genge hili ni pamoja na methamphetamine, cocaine, fentanyl pamoja na heroin na madawa mengine ya kulevya yanayotumika nchini Marekani na nchi nyingine. Genge hili limejizatiti kufanya biashara ya madawa ya kulevya katika maeneo mengi ya Mexico na imejitanua hadi nchini Marekani ambapo inatumia madawa ya kulevya kupitia mipaka yake. Genge hili linatuhumiwa kutumia teknolojia ya kisasa zaidi kama vile droni na makombora katika mashambulizi dhidi ya mahasimu, polisi na serikali, jambo ambalo linawezesha kuwa na nguvu ya kijeshi na ulinzi wa kisasa. El Mencho ndiye kiongozi wa kundi la Jalisco New Generation Cartel na anatajwa kuwa miongoni mwa mmoja wa viongozi wa kikatili zaidi duniani. Alikuwa mfanyakazi wa chini katika Cartel de Milenio, lakini alikuwa kwa kasi baada ya kuongoza genge hili. El Mencho pia ni miongoni mwa watu wanaotafutwa zaidi duniani na orodha ndefu ya tuhuma za mauaji, uhalifu wa madawa ya kulevya na uvunjaji wa haki za binadamu. Lakini familia ya Oseguera inahusishwa moja kwa moja na operation za genge hili, huku baadhi ya jamaa wa El Mencho wakiwa wanachama wa kundi hili na wakiendesha baadhi ya shughuli muhimu. Genge hili linajulikana kwa kutumia mbinu za kikatili zaidi dhidi ya serikali ya Mexico na maafisa wengine wa polisi. Genge hili linashambulia mashirika ya usalama na hata wananchi kwa kutumia silaha za kisasa kama vile makombora na silaha za mizinga. Hii ni moja ya mbinu ya genge hili kuimarisha utawala wake na kuzuia juhudi za serikali kupambana na biashara yao ya madawa ya kulevya. CJNG inahusishwa na mauaji ya kikatili zaidi ya askari, watu wa kawaida na wapinzani wao. Wanachama wa CNG wanachinja maadui zao kwa ukatili mkubwa sana na mara nyingi wanachafua majina ya waasiriwa katika jamii zao wanazoishi. Genge hili linashambulia maeneo mengi sana likitumia mabomu na silaha kubwa ili kuonyesha nguvu zake na kuonyesha kuwa linaweza kuvunja sheria yoyote ile. Genge hili linadhibiti mikoa mbalimbali nchini Mexico na inatishia kuleta vurugu na utawala wake katika miji mikubwa kama vile Jalisco, Guadalajara, Acapulco pamoja na Zihuatanejo. Katika maeneo yote haya, genge hili linapata msaada kutoka kwa wananchi wa kawaida kwa kutoa misaada ya kifedha na huduma kama vile zawadi kwa watoto kwenye sherehe za Krismasi, jambo ambalo linawapa umaarufu mkubwa sana. Jalisco New Generation linatajwa kama moja ya magenge makubwa zaidi duniani kwa usafirishaji wa madawa ya kulevya, hasa methamphetamine na fentanyl kwenda nchini Marekani, Kanada pamoja na nchi za Ulaya. Hii ni moja ya sababu za ufanisi wa genge hili, kwani limejizatiti kufanya biashara ya madawa ya kulevya kwa njia zisizo za kawaida kama vile kutumia mipaka ya baharini na anga ili kuhamasisha utawala wake. Serikali ya Mexico inaendelea kupambana na genge hili kupitia operation za kijeshi na maafisa wa polisi. Ingawa wamefanya juhudi nyingi kuondoa genge hili, linadhihirisha nguvu kubwa kutokana na mtandao wake wa kifedha na kisiasa. Marekani inashirikiana na Mexico katika vita dhidi ya kundi hili la CJNG, ambapo serikali ya Marekani inatambua El Mencho kama mtu hatari na anayetafutwa kwa tuhuma za uhalifu mkubwa duniani. Genge hili la CJNG lina silaha nyingi za kisasa kama vile droni na makombora, jambo ambalo linawafanya kuwa na uwezo wa kujilinda na kushambulia maeneo kwa nguvu kubwa sana. Pia linajulikana kwa mtandao wake wa kifedha ambao inapata pesa kwa kuuza madawa ya kulevya, wizi wa mali na biashara za haramu. Hii inawezesha kujenga na kudumisha miundombinu ya kijeshi. Genge hili la CJNG ina silaha za kisasa kama vile droni na makombora, jambo ambalo linawafanya kuwa na uwezo wa kujilinda na kushambulia maeneo kwa nguvu kubwa zaidi. Lakini pia linajulikana kwa mtandao wake wa kifedha ambao inapata pesa kwa kuuza madawa ya kulevya, wizi wa mali na biashara za haramu. Hii inawezesha kujenga na kudumisha miundombinu ya kijeshi. Genge hili la CJNG lina nguvu kubwa katika maeneo fulani na watu wanaweza kuwa na hofu kutoa taarifa kwa mamlaka husika kutokana na vitisho vya genge hili, na hii inafanya kuwa vigumu kwa serikali kupambana na uhalifu huu kwa ufanisi. Kupambana na kundi hili la Jalisco New Generation Cartel ni changamoto kubwa kwa mamlaka za Mexico na Marekani kutokana na nguvu ya kijeshi ya genge hili na mtandao wake wa kifedha pamoja na ukatili wake. Serikali ya Mexico inafanya operesheni nyingi za kijeshi dhidi ya genge hili kwa kutumia vikosi vya polisi wa shirikisho, jeshi la ulinzi na maafisa wa polisi wa nchi. Vikosi hivi vyote vinajitahidi kukamata viongozi wa CJNG na kudhibiti maeneo yao ya uhalifu. Hizi ni operesheni kubwa za kijeshi zinazohusisha ushirikiano wa vyombo vya sheria kutoka mikoa mbalimbali ili kushambulia na kuondoa nguvu za genge hili. Serikali ya Mexico inatumia teknolojia ya kisasa kama vile droni, satellite na makamera za ufuatiliaji ili kufuatilia michakato ya biashara ya madawa ya kulevya. Pia wanahakikisha kuna vifaa vya kisasa vya ulinzi na vifaa vya kijeshi ili kuzuia mashambulizi kutoka kwa magenge kama CJNG. Na ili kupunguza uingizaji wa madawa ya kulevya nchini, mamlaka ya Mexico inafanya kazi kwa karibu zaidi na polisi wa shirikisho ya Marekani ili kudhibiti mipaka ya nchi hiyo na kufuatilia mashirika ya uhamiaji. Lakini pia nchi ya Marekani iliweka mikakati mizuri zaidi ya kupambana na genge hili la CJNG. DEA kwa maana ya Drug Enforcement Administration inashirikiana na FBI pamoja na Interpol kupambana na genge hili na madawa ya kulevya wanayoyazalisha. Na Marekani imeweka vikwazo vyote vya kifedha dhidi ya El Mencho pamoja na washirika wake. Lakini pia Marekani inatoa msaada kwa Mexico kwa njia za taarifa za kijasusi, ufuatiliaji wa fedha na mbinu za ulinzi wa mipaka. Washirika hawa wanashirikiana kudhibiti mabomu ya kigaidi na silaha zinazotumika na kundi hili la CJNG. Na nchi ya Marekani imeanzisha mfuko wa fedha wa kupambana na uhalifu, ambapo fedha za genge za CJNG zinakamatwa na kupingwa kwa kupitia benki na mashirika ya kifedha ya kimataifa. Hii inazuia uwezo wa genge hili kufanya biashara ya madawa ya kulevya kiurahisi zaidi. Lakini pia Marekani inategemea sheria za kimataifa kupigana na madawa ya kulevya na inatambua genge hili la CJNG kama moja ya vishindo vikubwa vya biashara ya madawa ya kulevya.
Mfumo wa kupambana na madawa ya kulevya unajumuisha kufuatilia sheria za kifedha, kudhibiti mashirika ya kimataifa na kuhakikisha haki za binadamu zinaheshimiwa katika vita dhidi ya uhalifu wa kimataifa. Jalisco New Generation Cartel ni mojawapo ya magenge ya uhalifu yenye nguvu zaidi na ushawishi mkubwa duniani. Kwa uongozi wa El Mencho na mbinu zake za kikatili, kundi hili linadhibiti maeneo makubwa na linahitaji kuwa tishio kubwa katika biashara ya madawa ya kulevya na vita dhidi ya serikali. Serikali za Mexico na Marekani zinaendelea kupambana na genge hili, lakini kutokana na nguvu zake, mapambano haya yanaonekana kuwa magumu sana kwa nchi hizi. Na huu ndio mwisho wa makala hii. Jina langu naitwa Abdul Kingungo. Unaweza kunifollow Instagram kwa kutumia jina hilo hilo la Abdul Kingungo. Asante kwa kunisikiliza.